Unajua kupata kukosa, mpaka analiwa hela zote, sanda zote analiwa. Mama yake akamwambia, we mwanangu, we mtoto wa kimaskini, achana na haya makamari. Akasema, mama, uauni, hivi ndo nijisaidia, ndo najisaidia, siku moja nitapasua. Siku moja akacheza kamari akaliwa, ikabidi aweke bondi ile biashara ya makaburi, makaburi yote akaliwa. Si ikabidi akope pesa zile pesa zikaliwa, akawa anadaiwa bombomu mzima. Jamaa wakaja kumkamata, si unajua deni, ikabidi alale mbele, kakimbia. Ile kukimbia ndo akampa jina Farra Auni. Si alisema auni najisaidia, kwa hiyo Farra amekimbia, kwa hiyo Farra Auni kakimbia msaada wake jamaa. Ndo lilianzia jina la Farra Auni hapo. Asili yake ni Farra Auni, hii kuja Firauni ni shortcut tu. Sasa alipotoka mbio huyo huyo huyo, si akanaswa bwana, za mwizi 40. Sasa ile nchi kuna mfalme na yule mtoto anajua zile tabia zake, akasema huyu mtoto mzuri, nitakaa naye, nitamlipia madeni, kakwama, lakini usicheze tena kamari. Msikivu, akaishi pale kama mtoto wa mfalme, ana adabu. Siku moja yule mfalme akaota ndoto. Ndoto aloiota, simba kamkalia, hawezi hata kuamka. Akamwambia yule Farauni, mwanangu, kaniletee wazee wa kikuhani wanitafsirie hii ndoto. Akamwambia mzee, hao wanakulia tu hela zako, bora nikutafsirie mwenyewe, mimi naweza. Anamwamini, ambia hebu nitafsirie. Ambia maana hii ndoto inakutaka umtafute mrithi wako, huyu aliokukalia ni mrithi wako baada yako, akalie hichi kitu ukifa, lakini ili mawaziri wako wasimpindue, andika mkataba kabisa. Akawaita mawaziri wake yule mfalme. Walivyokuja akawauliza, jamani, huyu mtoto ninayekaa naye mna mashaka naye? Maana hajajaliwa mtoto, alimfanya Firauni ni mtoto wake. Mna mashaka naye huyu? Ambia huyu kijana smart sana. Ambia basi kuanzia leo nkifa nchi anashika huyu. Akamsainia bwana. Na wakawa wanajua huyu Hamana waziri wake Firauni alikuwa waziri mkuu, alikuwa anajua huyu atakuja kuwa mfalme baadaye. Na Hamana ni Msomali. Alikuwa kabila yake Msomali. Alikuwa anajua huyu atachukua ufalme wa nchi. Siku moja yule mfalme akajihisi kwenda picnic, kutembea, kuona mbuga za wanyama. Kachukua askari wake wawili watatu na kijana wake Farauni. Wakati wanatembea tembea kule, huyu Farauni akamwambia mzee, ile ndoto ulioota ina muendelezo, ilikuwa sijamalizia, ila pale ikulu kwako pale wambea wengi, kwa hiyo nilikuwa sijakupa undani. Sasa midamu mzee tumetoka, tutafute sehemu wawili nikueleze undani wa hii ndoto. Akaambia vizuri. Akaambia askari, hebu sogeni kidogo niongee na mwanangu. Akaambia mzee, msiende mbali, wanyama. Askari wale wakaenda mpaka kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, huyo Firauni akachukua jiwe kubwa akamshindilia yule mzee la kifua, akamuua. Akaambia hii ndio ile ndoto yako mzee wangu, kwa heri. Akamuua mfalme. Alipokuja kwa watu wake, askari ambia mzee yuko wapi? Ambia da, yule mzee ana mambo ya ajabu sijai kuona. Alikuwa anasimulia ndoto, anasema leo kaota kapanda juu ya jiwe, alafu akajirusha kwenye maji. Naona kapanda kwenye jiwe, naona akajirusha kweli kwenye mto Naili. Nililia nikamtafuta, sijui kaliwa na samaki. Ambia acha utani wewe. Ambia ndio hivyo, lakini hamna neno kwa sababu mimi ndio mfalme wenu, hamna shida. Akachukua nchi kwa staili ile kumuua mzee. Sawa? Sasa yule bwana alivyokuwa rais wa nchi, ndo kijana anatafuta maisha. Basi ndani ya nchi ile ya Masri akasikia sehemu kuna binti bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaqli, kwa uzuri aliokuwa nao hakuna anayekamata Misri nzima. Binti alikuwa mzuri, ametimia. Mnajua wanawake wenyewe, mwanamke ana viungo 99 Sheikh, hivi vinaitwa ladha. Vitatu ndo vikubwa. Cha mwanzo kuliko yote ni yale matiti yake. Na wataalamu wa sayansi wanasema ukilitizama lile titi tu akili inazidi.
Wewe ukijihisi mweu mweu unaenda kaangalie kidogo. Akili inazidi. Sasa kupitia hali hiyo, yule mwanamke alikuwa mzuri, ikabidi akampose. Akasema, akatuma askari, kalileteni yule mwanamke awe mke wangu. Babake akakataa, asema mtoto mdogo hawezi mambo ya ndoa. Akamwambia nitakuua kama usiponiozesha. Nipe huyo mtoto. Akaozeshwa kinguvu. Mtoto mwenyewe ni Saida Asia binti Muzahim, ni katika wale wanawake watukufu wanne peponi. Huyu bibi Asia, maajabu ya Allah, alikuwa mzuri, lakini alikuwa walii wa Mungu kweli kweli. Alikuwa katika walia wa Allah. Akaja kwa huyu bwana. Kwanza alikuwa ni bikra. Unajua mwanamke akiwa msichana habari zake kubwa. Lakini utashangaa Firauni hakuweza kumuingilia. Walikuwa wanagombana sana situation hiyo. Kila akimtaka, kwanza yule anaogopa, la pili alikuwa akimwambia miungu hawafanyi vitu hivi na binadamu. Wewe Mungu gani utaka mzigo wewe? Wewe Mungu kweli? Ukidai mambo ambayo wallahi si saizi yako utapata tabu sana. Firauni msimuone na uongozi, ana kila kitu, lakini alikuwa anakula kwa tabu mpaka anakonda, anakunywa kwa tabu, kwa sababu mama Asia akimuona tu atakakula, ambia we Mungu ali. Alikuwa anakesha usiku halali, akitaka kukoroma, we Mungu unalala, ambia kwani mimi nimelala? Nimekuambia nimelala. Alikuwa akimfanyia maudhi, lakini alikuwa anashindwa kumwacha kwa sababu anampenda. Ikafikia basi hata nikimuona, hata nikila kwa macho tu basi nimuone tu, lakini nimwache afa akaolewe na raia. Ndio maana mwisho alishindwa kumvumilia akamuua. Na yule aliomba dua, rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi dhalimina. Na dua ilikubalika, ni kinge na Firauni. Mbona aliuawa? Wanasema Mwenyezi Mungu kabla ya kuuawa na Firauni alichomoa ile roho. Kwa hiyo yule alitesa mwili tu, yule hakusikia uchungu wowote na ana nyumba peponi. Basi siku moja akawa anamwambia, hivi we mume wangu, hivi hasa we unajihisi ni Mungu kweli? Akamwambia watu wote wanaamini, we vipi? We si Mungu wewe. Kila siku anampinga. Siku moja watu wakamfuata Firauni. Kina Hamana wote wanajua hali wala halali. Wakamwambia mto Naili umekauka. Na ulikauka kweli. Tunaomba maji, Mungu tusaidie. Firauni alienda mpaka kwenye mto Naili analia mabwana. Akatawakal kwa Allah, aliomba dua kubwa, ya Rabbi wewe ndi Mungu na mimi najua wewe upo. Ubinadamu tu umenichukua. Kwa hili na kuomba usiniaibishe, na ukileta maji natangazia watu we Mungu. Mto Naili ukafurika muda ule ule, ukawa unatembea naye. Tupo kwenye shajarati Musa hapo. Ukawa unatembea naye. Akisimama unasimama. Ha! Watu kuona jamaa anakuja na maji. Kule kule raia, Mungu, Mungu, Mungu. Akasema sasa hapa uanze kuambia mimi si Mungu tena. Akasema Mungu ngoja kidogo tutaelewana siku nyingine. Mama Asia akamwambia hiyo khiana hiyo. Wewe umemuomba Allah hujaleta wewe. Ambia ni mimi. Akaambia hayo maneno yana mwisho. Haya. Siku nyingine njaa ikamuuma, akadokoa tende akaenda chooni kuzila. Mama Asia sikaona. Mbio kaenda kuita mawaziri na askari. Shakwambieni hamna kitu, sio Mungu anakula tena chooni, twendeni. Raia wamekuja kama wote bombo mzima. Yuko chooni, mzee fungua. Ngojeni, fungua mzee. Nyie vipi kwani? Wakauvunja ule mlango. Na Mungu kamjalia ikawa imetuna tende hapa haitoki. Basi walipoingia akatema zile tende, fua, hamna adabu nyie, mnamfuata mtu mpaka chooni bwana. Lakini maajabu ya Allah, alimwambia Mungu, hapa usinifezeheshe. Yaani ukiniokoa katika hili, hapa hapa natangaza na itakuwa rahisi, watakuamini kirahisi. Alivotema wakatokea mende, Sheikh. Na ndio mara ya kwanza kabla ya hapo wanasema mende hawakuwepo. Ndio maana ukimtizama mende anafanana na tende, ni kweli si kweli? Usiende kuzimwaga tende, kale tu. Lakini mende coplight. Na ndio maana asili ya mende wapi? Chooni.
Yaani huku mtaani kujipendekeza tu chooni. Umeona habari yake? Mimi naumba wadudu hawa, mnakuja kuniambia hivi. Basi watu wakazidi kumuona Mungu, naye akalewa. Sasa basi watu walikuwa wanapiga ramli kweli kweli zamani. Wakampigia ramli wakamwambia mfalme, kuna mtoto atazaliwa atakuua na atapindua huu ufalme. Kwa hiyo watoto akasema hata hao waliozaliwa wauliwe wote. Lakini wakati anafasiriwa ndoto, kaka yake Nabii Musa alikuwa mkubwa miaka 15, kwa hiyo ni mtu mzima, hakupata matatizo. Nabii Musa mama yake akawa mjamzito, kabla hajazaa baba yake kafa. Kwa hiyo huyu mama ni mjane. Alafu akazaa peke yake. Angalia mama yake Musa alivyokuwa shujaa. Wakati anazaa akawa na wasiwasi kwa sababu watoto wanauliwa. Akasikia sauti inamwambia, ndio ilhamu yenyewe, anikdhi fihi fi tabut, mweke kwenye sanduku, faqdhi fihi fil yam, afuka mtupe kwenye yale maji, yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, ataokotwa na adui yangu na adui yake Musa. Mama yule alipomzaa yule mtoto akaenda kwa fundi seremala, bwana nitengenezee kibubu, mbona kikubwa sana kama kijeneza hichi, we mzee wewe, naweka pesa humu. Akawekewa kibubu kizuri. Alipofika akamchukua mtoto wake akamnyonyesha. Alivyoona ameshiba akagongea msumari akamchukua mtoto. Angalia miujiza ya Allah. Akaenda kumtia kwenye mto Naili. Mto Naili ni jibahari mabwana. Mto Naili mpaka Mwanza umefika, sijui wanasema mpaka Rufiji upo mto Naili, ni mto mkubwa sana huu. Akamtupa, alafu akawa anasema, Mwenyezi Mungu usiniangushe, umeniambia mwenyewe huyu mtoto nimwachie. Basi akamwachia. Maji yale hayakumpeleka popote, yakampeleka mpaka kwenye nyumba ya Firauni. Angalia miujiza ya Allah. Firauni, unajua hao watu wakubwa wanajenga kando kando ya bahari, mahoteli mengi, si ndio? Basi Firauni alikuwa amejenga jumba kubwa, chini kuna jabali, afu bahari inapita chini yake. Mwenyewe ana tabia, anashuka pale, anaogelea, kisha akishaogelea anaamka, anaanza kuongea na watu, wanamsujudia. Lakini Firauni ana binti yake, anaumwa, ana mbalanga, ana mapele huyu mtoto, waganga na waganguzi wameshindwa. Sasa huyu mtoto wake ana tabia, anashuka pale anaoga, akioga yale maji chumvi kidogo anapata ahueni. Siku moja yule mtoto wakati anaoga pale, akaona lile sanduku linamjia pale, hili lina nini? Akalishika. Ndio pale Allah asema waltaqatahu alu firaun, wakamuokota watu wa Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Alivolishika tu lile sanduku, subhanallah, kushika tu ule upele wote ukamtoka. Baba, baba, nini wewe? Nimeshika hapa nimepona. Kweli mtoto kapona. Bwana we, kila anayeshika anapona, kipofu anaona. Nani? Ikawa kama kile kikombe cha babu cha Loliondo, watu walija hapo. Watu wanapona. Sasa mwisho akasema tufungue, kuna nini? Kufungua lile sanduku, wanasema wakamkuta Nabii Musa ananyonya vidole. Wakasema ha, yani huyu mtoto pawa aliokuwa nayo, ukigusa tu sanduku ndo tayari umepona. Je, ukimshika yeye itakuwaje? Lakini akasema kwa hii pawa hii, Firauni anasema sio yule atakayekuja kunimaliza shehe wangu huyu, tumchinjeni. Mama Asia akawa anasikia nini, kuna nini, mtoto sijui nini, asema ah, sasa wewe si unajiita mume wangu Mungu? Je, unajuaje kama huyu Mungu mtoto, wewe Mungu baba? Muache huyu mtoto, nyumba yako itakuwa ina mambo mengi. Kadanganywa danganywa, akamuacha Nabii Musa. Nabii Musa akawa anakuwa pale. Falamma balagha sanatain, alipofikia mtoto wa miaka miwili. Mtoto wa miaka miwili bado ananyonya, sio? Lakini wakati alivyookotwa yule mtoto, ikaonekana kwanza ni mali ile, ni dhahabu. Nyumba ya Firauni itakuwa ina mambo mengi ya kutangaza uungu wake. Akawa anaitwa mtoto wa Mungu. Wa haramna alaihi maradhi min qablu. Maajabu yaliyotokea pale, yule mtoto akawa analia, alafu hataki kunyonya ziwa la yoyote, hata akipewa ya ng'ombe anakataa.
Lile liliwachanganya sana. Kila akipewa maziwa hataki yule mtoto. Tumeelewana vizuri? Sasa yule mke wa Firauni, tulisema anaitwa nani mke wa Firauni? Mbona anasema mashehe peke yao? Anaitwa nani? Sasa nakupa kitu. Huyu mama Asia huyu na mama yake Nabii Musa ni ndugu bwana. Ni mtu na dada yake. Lakini kwa mama mdogo na mama mkubwa. Alafu huyu mama Asia alivyomtizama vizuri huyu Musa akagundua mna sura za mzee Imrani shemeji yake. Ndo pale akasema hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihin. Si nikwambieni familia huyu mtoto. Yaani ile kutaja tu ahli baitin, wangekuwa makini wangegundua. Mbona anasema kwa familia yake? Lakini walishachanganikiwa pale, mtoto hataki kunyonya, sitaka anyonye tu, walifungwa fungwa pale. Huyu mtoto nitakupelekeni sehemu atanyonya huyu. Faradanahu ila ummihi. Yule akaenda mpaka kwa dada yake, ambia shoga, we mwanamke hodari, mpaka umebeba mimba, mpaka unazaa huniambii. Huniambii mdogo wako. Unajua alichomjibu? Sasa wewe unakaa na muuaji na kuambia. Ukimwambia akiniulia mwanangu, wewe si unaishi na muuaji? Akamwambia basi mtoto yuko salama, twende tu ukamnyonyeshe. Alivyokuja yule mama kweli akaonekana ni mzazi, alizaa. Akataka kutiwa hatiani na Firauni. Maana ilikuwa ukizaa kimya kimya kesi unayo. Usipopeleka mtoto kunyongwa unanyongwa wewe. Wewe inaonekana mzazi wewe, mtoto wako yuko wapi? Akasema mfalme, kwani nchi yetu inatubakishiaga watoto? Yaani inamaanisha mimi si nishanyongewa zamani. Sallu ala nabii. Akamwambia basi mtoto jaribu. Yule Musa akalipupia lile ziwa kweli kweli. Akasema mama, sasa mtoto huyu unalea. Akasema haiwezekani mfalme, mtoto wa Mungu, mimi nyumba yangu mbovu, tutashusha heshima yenu. Akaambia tutakujengea jumba, alafu tutakuja kumnyonyesha hapa asubuhi, utarudi mchana, utarudi jioni, na nitakuandika mshahara sawa na mawaziri. Angalia hekima ya Allah. Huyu mama kajengewa nyumba, akapewa mshahara. Wanasema miongoni mwa watu wa Masri wenye mishahara mikubwa huyu. Unajua hekima ya Allah ni nini? Si mjane, Allah kampa ajira. Sallu ala nabii. Ndio maana inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisabi bwana. Akapewa riziki. Nabii Musa akawa anakuwa. Alipofika miaka miwili Musa anatembea, mtoto wa miaka miwili aita baba, mama. Siku moja Firauni watu wanamsujudia. Musa kinacheza kule. Mwanangu njoo njoo. Si unajua ile hamu ya mtoto, njoo tusujudiwe Mungu mtoto. Katafuta misifa na akaipata kweli. Basi kile Musa kikakimbia mbio. Alivyokuja cha mwanzo kashika hizi ndevu. Sasa si unajua mtoto akikushika, akawa anavuta, anasikia maumivu. Baba ngoja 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 baba ngoja ngoja. Anaona anatumia nguvu zake zote, kidole cha Musa akifunguke. Hamana njoo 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 mjomba, fanya haraka basi. Haraka bwana. Kuja pale wakaanza kuvuta. Mawaziri wote wakavuta, eti kikono cha Musa hakitoki. Ita FFU. Wakaja askari wajeda. Vuta we mzee, ngoja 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 ngoja. Ile ngoja ngoja ngoja, wameshika hivi, mwisho kabisa akaondoka na ndevu zote kang'oa mpaka nyama. Mzee umeumia. Umeumia nini? Mnaona mchezo namna kama kangoka mpaka meno yanaonekana. Alikasirika, asema hichi kitoto kidogo kina roho mbaya na mimi kama nini? Lete kisu nchinje. Wanasema ndani ya miaka miwili ana nguvu kuliko watumia. Swallu ala nabi. Nguvu hizi. Vikaletwa visu pale achinjwe. Akaja mbio mama Asia. Alipokuja pale akaambia, mume wangu, mume wangu, kumradhi, huyu mtoto wewe unamchinja, unachinja bahati. Ambia bahati gani? Mtoto anataka kuniua. Ambia hapa umeoneshwa kwamba huyu mtoto atakuwa na nguvu, siku waziri wako atakakusaliti akimpiga ngumi ushapata ulinzi. Ambia ushandanganya sana we bwana we, huyu lazima afe. Akasema basi mpe mtihani, tutajua ni utoto. Akachukua asali ya glasi ya maziwa Akachukua tende na zabibu, tumeelewana eh? Akaziweka zile tende na zabibu, sawa eh? Akaziweka huku na kaa la moto, akasema kila hivi vitu basi huyu atakuwa mtu mzima tu. Na Nabii Musa au na watoto mnajua na vitu vya kula. Akaachiwa, kila waziri kashika panga lake. Kwa leo tunasema kila mmoja ana shaba, yani hajui Musa kinachoendelea, lakini asubiriwa aguse chakula tu afe. Basi saa ile ile akaja mbio Sayyidina Jibril, akasimama katikati ya vile vyakula na kaa la moto. Ila yule Jibril, Musa ndo anamuona peke yake, watu hawamuoni, na yeye ni mtoto wala hajui ni Jibril. Basi yule Jibril akawa anamtishia Musa kama ile mtoto mtukutu, we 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 we. Sasa kila akitaka kwenda analia, akitaka we, anamtisha. Sasa kila akitaka kugusa anamsukuma, anadondoka. Watu wasema mbona hali? Nabii Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Jibril akasema we ukituwekea usiku hapa tutapata lawama, mwisho uliwe, ngoja nikuoneshe kazi. Akachukua kile kikono cha Nabii Musa akamwekea lile kaa la moto, alafu bado unaungua unapeleka mdomoni, mna kitu humu. Zezeta hili bwana, achaneni. Ali sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alipata ulemavu wa ulimi, sawa eh? Nabii Allah Musa akakuwa pale, lakini alipofika umri kama miaka 38, falamma balagha shuddahu wastawa. Nabii Musa alikuwa na rafiki yake, rafiki yake kipenzi, lakini huyu rafiki yake mkorofi huyo, anapenda ugomvi, yani ugomvi kama chakula kwake, kila siku lazima apigane, alafu hana nguvu, anapigwa tu. Siku moja Nabii Musa anapita sehemu, kakuta yule rafiki yake wanapigana, kazidiwa, akaamulia ugomvi. Ile kuamulia ugomvi, yule anayeamuliwa akaanza kumtukana Nabii Musa. Nabii Musa hajatolewa nyongo, akampa panchi moja tu, pa! Yule mtu kafa. Na kumuua kwake wanasema ni mbuzi kafia kwa muuza supu. Unajua yule aliouliwa ni nani? Si raia wa kawaida, mtoto wa shangazi yake Firauni. Sheikh, wewe usiue yoyote, unaenda kumgonga mtoto wa rais na gari, si hatari hiyo? Musa akaona huu mtihani, akamwambia yule ndugu yake, umeona msala huu? Haya, tuondoke, usije ukaniuza kaka. Wakaondoka, yule maiti akazikwa. Kesho yule bwana akawa anapita sehemu anapigana tena na Bani Israeli, au ugomvi wa zamani, hamna kugombelezea. Unapigwa vizuri, wewe unapewa mbinu tu, wewe piga kisambaa, wewe mpige za chembe. Akapigwa kisawasawa. Sasa akawa yale mazingira si mazuri, ataka kufa. Ile kutaka kufa, kuangalia huku na huku, kamuona Nabii Musa. Musa njoo njoo na uawa. Nabii Musa akakasirika, huyu simsaidia, lakini sipomsaidia aweza akanitaja jana nimeua. Sasa akaenda huku amekasirika, innaka laghawiyun mubin, we mkorofi bwana wewe. Falamma arada an yabtushwa biaduwwin lahuma, wakati ataka kumsaidia kwa nia nzuri, yule bwana akaelewa tofauti, asema huyu hataki kuja kunisaidia, huyu ananiua hasa. Akamwambia turidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, sasa umeamua kuua watu kama ulivyoua jamaa jana. Watu pale wote kila mtu kakimbia, ushahidi huo, huo ushahidi huo, sitaki ushahidi. Wallahi yakafika kwa Firauni, nye mnahangaika tu, kakaako jana kauliwa na Musa, Musa huyu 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 mwanao. Firauni alikuwa na bifu la siku nyingi na Musa, ambia huyu mtoto nimemtafuta sana, leo ameingia kwenye 18 na ninamchinja mwenyewe leo. Kikaitwa kikao Ikulu, president wa nchi. Wanasema katika dunia kwa ule ubaya wa Firauni alikuwa na jeshi kubwa kuliko mtu yoyote duniani.
Yaani askari wake walikuwa wanapata milioni 60, yani ni raia wa Tanzania nzima, ni jeshi tu. Kakusanya jeshi zima Ikulu, wakawa wanatoa oda. Boda kote fungeni, pasipoti zote fungeni, airport asije akapita Musa, huyu lazima tumuue. Musa hajui kinachoendelea. Oda imetoka popote auliwe, na atakayemuua atapata sadaka kubwa. Kuna darweshi mmoja akawa anavuta tasbihi zake, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ikamjia ilhamu, hebu acha kuvuta uradi, nabii wa Mungu anauliwa leo Masri, nenda kamuokoe huko mbio. Ndile wajaa rajulun aqsa fil Madina, ile aqsa ndio ile qasi. Akaja mtu kutoka nchi ya mbali, nje ya mji, sio pale pale Masri, sio sijui ni askari wake Farao, hapana, mbali kabisa. Akaja ni walii wa Mungu, akamwambia Musa, innal malaa yatamiruna bika, watu wanakusachi, liyaktuluka, uuliwe, fakhruj, naomba ukimbie, yani usiende hata nyumbani. Nabii Musa akataka kumjua yule bwana, kaka tutambuane basi. Yule bwana akajishusha, hakutaka kusema mi wali fulani, asema inni laka minan nasihin, mimi nakupa nasaha tu ndugu yangu, toka. Fakharaja tilqaa Madian, aliondoka saa hiyo hiyo kwenda Madian. Kutoka Masri mpaka Madian ni kilomita 700. Yaani Nabii Musa alitembea miguu peku, mguu chuma na njaa, kutoka Dar mpaka Singida. Shekhe wetu umeenda Tanga na wewe kwenda mpaka Singida ni karibia Tanga mara tatu. Hebu fikirieni haya mazingira. Anakimbia kifo. Sasa wakati anatembea, alipofika nchi ya Madian, wajada ummatan minan nasi yaskun. Akafika pale, tumeelewana vizuri, Madian akakuta watu wananywesha wanyama, mifugo, wafugaji kwa kifupi. Akakuta watu wengi wamejaa, oe pisha kwangu wanywe. Wajada minhum imra'ataini tadhudan, katika ule umma mkubwa akakuta watu wawili mabinti wamejitenga kando. Akawasogelea akawaambia, fama khatbukuma, haya nyie vipi, mbona hamchoti? Wakasema sisi bwana hatuchanganyiki na wanaume, wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni kizee hawezi kutusaidia, kwa hiyo sisi tutakaa mpaka wakimaliza, hata mpaka kesho kutwa na sindo. Leteni bwana hizo mbuzi zenu. Vilikuwa vimbuzi vitatu tu. Fasaqa lahuma, akawanyoshelezea. Sheikh Kombo, sasa alipataje nguvu ya kunyoshezea wale mbuzi? Nafasi alivyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Nabii Musa rajulun murabbaun, baba wa miraba minne, na alikuwa miraba minne kweli, lilikuwa jitu kweli kweli. Wanasema ule mkono wake kiganja cha watu wanne. Sasa wale watu wa Madian watemi, oya toani, walivyomuona mwamba anashuka pale mdogo mdogo, kifua hicho, kifua nyumba, wege, oya oya, umeona kitu hicho, oya usichukulie poa, umeona kono hilo, umeona ngumi ile kama ya Donieni, kila mmoja hivi, hata hajafanya fujo. Wengine oya mzee mzee, chota hapo tu, wakakimbia, wakanyoshelezewa maji wale, akaambia chukueni. Sasa kushaingia usiku, nitalala wapi? Hana pa kulala. Akapanda juu ya ule mti, ndio huo shajarati Musa. Yote hii ndio miraji tunasoma hii. Akapanda juu ya ule mti. Unajua alisemaje? Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi nina njaa bwana, nimetoka mbali, kama kuna kheri yoyote umeniteremshia mimi hata siioni. Hebu angalia mtume anafikia kusema hivyo, mimi na wewe tutasemaje jamani? Sioni ya Rabbi, niko taabani. Wale mabinti wakaenda, wanasema walikuwa ni mabinti wa mja mwema, wengine wanasema ni mabinti wa Sayyidina Shuaib. Akaambia mbona mmerudi haraka? Asema kuna kaka ametusaidia. Yule nabii akasema, nchi yangu hii ninavyojua, hawa ni wacheza kamari wazuri, lakini ni wadhulumuji katika mizani, ni watata, hawana ikhlaki njema hii nchi ya Madian. Huyo hawezekani kuwa raia wa hapa, huyo ni raia wa nje.
Hamna kijana mzuri, kamuiteni ili aje kwangu mwambie nitaka nimlipe. Akaja binti mmoja akamwambia, inna abana, baba yetu sisi, yaduuka, anakuita, liajziaka ajra ma sakaita lana, ulipo ulichotusaidia. Nabii Musa yuko kwenye mti ana ubao hatari njaa. Akamwambia binti, mwambie mzee wako mimi sijafanya hili nilipwe. Ibtigha mardhatillah, tafuta radhi za Allah, wewe nenda tu. Binti akang'ang'ania, lakini mzee ni mtu mzima, alikuwa pia ana haja ya kuone, kamsikilize. Ambia sawa. Wanasema yule binti alikuwa mzuri hatari. Sasa si unajua kujishaua mabinti na ule uzuri wake, Nabii Musa ambaye, we, hebu kaa nyuma hapa. Wewe uchale chale wako siutaki. Hataki kuangalia vitu. Ingekuwa mimi na wewe, salala. Habari kubwa. Wakaenda mpaka kule. Nabii Shuaibu alipotizama sema, hichi kipande cha mtu si cha hapa. Kwanza anatisha. Mwenye tu akampenda. Ukimtizama unampenda. Akamwambia, najauta minal qaumi dhalimin, umeokoka na mimi nakufanya ndugu, utakaa hapa. Yaani ile sura yake inaonesha huyu si mbakaji, watoto wangu watasalimika. Akasema nashukuru mzee. Kesho wale mabinti wakachukua mbuzi wao watatu, wanaenda kufuga, wanaenda kuchunga. Angalia utu wa Nabii Musa, ukifadhiliwa na wewe fadhilika. Dada, mnaenda wapi kuchunga? Nyi ndugu zangu kaeni, watoto wa kike na kuchunga wapi? Hem, nipeni mimi nionesheni wapi naenda chunga tu. Nabii Shuaibu anayaona yale. Bwana. Sasa wakampa wale mbuzi. Nabii Shuaibu alijiwa na Sayyidina Jibril. Akampa gongo. Akamwambia hili gongo, ipo siku atakuja nabii wa Allah utampa hili gongo. Sasa lile gongo kuhofia asilipoteze, akachonga magongo 100 mfano yale akaweka chumbani. Sasa akamwambia Nabii Musa, ingia hapo ndani utapata gongo la kuchungia, chukua moja. Nabii Musa kuingia, katoka na lile lile original. Akasema hili hapa nimepata mzee. Nabii Shuaibu akasema, sio hilo, kachagua jingine, hilo niachie pale pale. Kaingia, kaangalia, kutoka katoka na lile lile. Ambia mzee, hili naona ndio sawa. Akamwambia baba, hilo niachie, kaangalie jingine. Make Shuaibu anajua nitaambiwa mtume gani, wala hakujua yule ni mtume. Nabii Musa kakawia kule ndani, hakutaka, katoka na ile ile tena. Wasema mara hii hata hajamwambia. Akamwambia mzee baadaye basi inshallah, kaondoka nalo. Nabii Shuaibu anaangalia, au ndo mwenyewe huyu? Alipoenda kule porini kuchunga, kalala chini kidogo, lile gongo likamuoteshea mti wa kivuli. Kuamka, he, gongo langu liko wapi? Afu anaona mti, mbona huu mti haukuwepo? Haukuwepo huu mti. Lakini kuugusa ule mti likawa lile gongo. Asema, mbona hii fimbo ina mauzauza? Au ndio maana yule mzee kanikazia sana. Alipopigia wale mbuzi, Allahu Akbar, wakaanza kuzaa kama paka. Ikawa kila mbuzi anazaa watoto saba saba. Muda mchache ni mji wa mbuzi na ngamia na kila kitu. Mji mkubwa sana. Wakawa matajiri. Sasa ikafikia stage mtoto mmoja alivyoona maendeleo yale akamwambia babake, ya abati staajirhu, baba huyu mpe kazi kabisa, akae hapa asiondoke, kaka mzuri sana. Nabii Shuaibu akasema, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatani, kijana mimi nitaka nikuozeshe mmoja kati ya mabinti zangu wawili, nataka nikuozeshe, antaajurani thamani ya hijaji, lakini uchunge mahari yake miaka 7. Ukichunga miaka 7 nitakupa mke. Wengine wasema utachunga miaka 8 bado sikuozeshi. Fa in atmamta asharan fa min indika, ukiongeza miwili ikawa 10, hii miwili itakuwa ni sadaka, lakini ya kwangu mimi 8. Yani anamtesti lina subira hili jamaa. Ingekuwa leo da, yani miaka 8 mizima nichunge ndio nipe mke. Nabii Musa asema, mzee niandikie hiyo 10. Mimi nitachunga yote 10, lakini ikishafika ule muda usinigeuke.
Unipe mke. Asema wallahu bima naqulu wakili, Mungu ndo wakili wetu. Unamtaka nani kati ya hao wawili? Nabii Musa asema huyu anayesema ni ajili ndio namtaka. Na wanasema ndo alimtaka na ndo alokuja kumpokea kule ndo ana madoido na alikuwa mzuri kweli kweli. Swallu ala nabii. Kuoa mbaya sio suna ya mitume. Suna ya mitume kuoa vifaa kweli kweli. Ilivyotimia miaka 10 mkewe akawa ni mjamzito. Nabii Musa miaka 10 akawa amemkumbuka mama yake. Akamwambia, mzee, mimi naomba uniruhusu nirudi nikamwone mama. Na sijui hata kama yuko hai au vipi. Lakini hata huyu mke wangu akamjue mkwe wake. Alafu akazalie kwetu, pengine yule Firauni mchinja chinja watoto pengine kishakufa au sheria ishabadilishwa. Akamwambia baba nenda. Akaondoka na mkewe. Sasa katika njia walizozipita wakapita sehemu kuna baridi ya kufa mtu, yani hiyo baridi utoboi. Yani ile baridi ikamsababisha mpaka yule mke wa Nabii Musa akashikwa na uchungu pale pale, akazaa pale pale. Sasa ule uchungu ulivyomshika, pembeni akaona moshi. Wanasema ilikuwa mchana, kaona moshi. Wengine wanasema ilikuwa usiku, kaona mwanga wa moto. Waqala li ahlihim kuthu, akaiambia familia yake, naomba musubiri hapa. Inni anastu nara, mimi nimepata hisia ya moto kule. La'alli yatikum biqabasin, naweza kuja na makaa ya moto tukawasha moto kumuokoa mtoto na we mama. Au ajidu ala nari huda, au naweza nikapata fikra mpya, kitu cha ziada kupitia ule moto. Hebu nisubirini. Akaenda, alipofika ule moto kaona huko juu ya jabali, akapanda tena juu ya jabali. Kufika kwa jabali kaona huko kwenye pango ule moto. Kuchungulia hivi, Allahu akbar, kakuta ule moto bwana unatoka kwenye mti. Mti unawasha moto, na ule moto na ule mti hata ungui. Ila anashangaa, nudia ya Musa. Akashangaa na nadiwa, ya Musa innani ana Allah fakhlana alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Kashangaa ni Mwenyezi Mungu anamzungumzisha. Shuka uswali hapa. Aliposhuka kuswali akaambiwa, unajua umeswali wapi hapa? Ambia sijui. Ambia sallaita bi baiti lahmin, hapa umeswali Bethlehemu haithu ulida Isa, au nyumba ya nyama. Kutokana na yale mazingira ya Nabii Musa kupatikana bila baba, ndio imekuwa nyumba ya nyama. Hapa ndo alipozaliwa Nabii Allah Isa bin Maryam. Wa bainama huwa yasiru ala alburaq, wakati wanaendelea na safari yao juu ya Buraq, idh raa ifritan min aljinni, akaona jini. Ifrit ni ile mijini yenye nguvu, mijasusi ya kijini. Majini wana koo 2000. Koo yenye nguvu ni wale ifrit, ni aina ya ukoo wa majini. Akamuona ifrit min aljinni yatlubuhu bishu'latin min nar, akawa anamfuata mtume kwa kasi, afu ameshika kimondo au kizinga cha moto. Kullama iltafata, kila akigeuka hivi, raahu, anaona mbona kama ataka kunipiga huyu. Afu Jibril yeye ashughuliki, wanaenda tu. Sasa Jibril anamuona mtume anahangaika hangaika, anageuka vipi? Faqala lahu Jibril, anageuka akaona kumbe kuna jini hili linataka kuleta ukorofi. Majini wana asili ya ukorofi tu, wagomvi. Jibril akamwambia mtume, ala uallimuka kalimatin taquluhun, nikufundishe maneno ya kusema. Idha qultahun, ukiyasema tu hayo maneno, tafiat shu'latahu wa kharra li fihi, ule moto utazima na atadondoka kwa fedheha, atapiga mdomo chini. Haya maneno hata ukimsomea mchawi umemaliza. Yani leo haya maneno jitahidini sana muyasome majumbani. Kitabu hichi cha Hashia tukimaliza, njoo uandike hii dua. Angalia hii dua inasemaje. Faqala Rasulullah, bala, mtume asema, hilo la kuuliza nifundishe bwana, ili jamaa litakuja kuniumiza hili. Faqala Jibril, Jibril akamwambia, qul, sema hivi, a'udhu biwajhi llahi alkarim, Najikinga kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikalimati llahi tamati allati la yujawizahun, na kwa maneno yake Mwenyezi Mungu yaliyotimia ambayo hayabakizi hayaachi, barrun wala fajir, mwema wala muovu, min sharri ma yanzilu minas samaa, kuhusiana na shari inayoteremka mbinguni, wa min sharri ma ya'ruju fiha, na inayopanda huko, wa min sharri ma dhara fil ardi, na shari ya kile kinachosambaa ardhini, wa min sharri ma yakhruju minha, na kinachotoka hapo ardhini, wa min fitani llaili wan nahar, na fitina na mitihani na mabaya mabaya yote ya usiku na mchana, wa min tawariqi llaili wan nahar, na vile vinavyochomoza chomoza usiku na mchana. Kama juzi mimi kimenichomozea kimoja, idua nilikuwa sijasoma, nilikuwa nachoma moto kufukuza nyoka sehemu, nikadondoka kwenye swimming mpaka chini, sio mpaka leo nimechubuka huku na mguu umeumia nusu ukatike bwana. Sasa hivi vinavyochomoza chomoza hivi dua zake ni hizi, mara kakanyango na bodaboda, mara sijui kaibiwa. Min tawariki laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman, labda vile vinavyochomoza chomoza katika njia za kheri vile. Aliposema hivyo, fankabali fihi, akadondokea mdomo wake kifudifudi, watafiati shu'latuhu, na kile kizinga cha moto kikazima. Fasaru, wakaondoka zao. Hatta atau ala qaumin yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, akakuta watu wanalima leo na wanavuna leo leo. Kullama hasadu ada kama kana, wakivuna wanakuwa kama hawajavuna, panarudi vile vile. Faqala ya Jibril ma hadha, Jibril, na hii ni habari gani? Faqala, asema haulai, e bwana, hawa watu almujahiduna fi sabilillah ta'ala, ni watu wanaojitahidi bwana, wanaopambania hii dini ya Allah mtukufu. Tudhaafu lahumul hasana, malipo yao huongezewa bisabi miatin dhifin, mara 700 nyongeza hizi. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, hamtoi chochote kile ila Mungu atalipa baadaye. Wawajada rihan tayyiba, akapita sehemu akasikia harufu nzuri, manukato. Na mpaka leo yapo haya manukato, mpaka leo yako hapa mbinguni. Mawali wakipita wanayasikia ya manukato mashekhe. Akapita sehemu, wajada rihan tayyiba, akakuta sehemu kuna harufu nzuri. Faqala ya Jibril, akasema ya Jibril, ma hadhihi raiha, hii harufu nzuri ya kitu gani? Qala hadhihi raihatu mashitati binti Firauna wa auladiha, hii bwana harufu ni ya msusi wa mtoto wa Firauni pamoja na watoto wake. Wale wanaosema Firauni hakuwa na mtoto, hapana bwana. Na huyu ni yule yule mtoto aliokota sanduku, alikuwa na msusi wake. Firauni alikuwa na mtoto lakini hajazaa na bibi Asia, alizaa kwengine, alizaa kwengine. Hiya tamshitu binta Firaun, kipindi anamsuka yule binti wa Firauni, idh saqata almishtu, lile chanuo likadondoka chini. Faqalat, akajisahau akasema, bismillahi ta'isa Firaunu, kwa jina la Mwenyezi Mungu aangamie kabisa, au ameangamia huyu Firauni. Faqalat ibnatu Firaun, akasema yule binti, awalaki rabbu ghairi abi, unataka uniambie una Mungu zaidi ya baba? Nimekusikia hivyo, sio kwamba sijakusikia. Qala na'am, asema hey, wala si la kuficha. Kuna watu walikuwa na imani sana japo mazingira magumu. Qalat afa ukhbir bidhalika abi, nikusemee kwa baba? Asema naam, sema. Fa akhbaratuhu, akaenda kumsemea. Fadaaha, akaitwa yule mama. Faqala, asema awalaka rabbu ghairi, wewe una Mungu zaidi ya mimi? Qalat naam, rabbi wa rabbuka Allah. Akasema ndio, mlezi wa mimi na wewe ni Allah bwana, we kiumbe mi kiumbe, Allah ndo katuumba. Asema wakana lilmar'ati ibnani, yule mama alikuwa na watoto wawili wa kiume, wa zaujun, na mume, hajazaa tu, familia ya watu wanne. Farsala ilaihim, akawaita wote. Farawada almar'ata wa zawjaha an yarja an dinihima, akawatongoza warudi katika ile dini. Alikuwa na maindi sana kuabudiwa, akafanya kuwabembeleza, mmekosa nini, nkupeni nini, rudini huku. Lakini fa abaya, wakakataa.
Faqala, sema inni qatilukuma, kama hamtaki mimi nitakumalizeni, hamfai kuishi katika ardhi yangu, mnanikufuru, nitakuueni sasa hivi. Qalat ihsana minka ilaina, asema basi tunaomba ihsani kwako kama utatuua. Sawa, sisi in qataltana, ikiwa utatuua, antajalna fi baitin wahid, utujalie sisi watu wa familia moja au wa nyumba moja. Ukishatua fatadfinana fihi jamia, utuzike kaburi moja siku ya kiyama tukatoe ushahidi kwa Allah. Qala dhaka laki bima laki alaina min alhaqi, asema bwana we una haki kwetu. Una haki gani na mtu unamuua? Hatuwezi kukunyima hiyo haki yako, tutakuweni, tutakuzikeni kwa pamoja, hilo halina tabu. Fa amara bi baqratin min nuhasin fa uhmiyat, akaitisha mijisufuria ikatiwa mafuta ikakokwa. Thumma amara biha, kisha akaamrishwa yule mwanamke litulqa fiha, aingie mle, hiya wa auladaha, pamoja na watoto wake. Fa alqa wahidan wahida, akaanza kuingia mmoja mmoja, hata balaghu asghara radhi'in, akaingia mume, akaingia mtoto wake mkubwa. Sasa ana mtoto mdogo ana miezi 7 ananyonya. Sasa akimuona yule mtoto, yule mama akamuuma roho yule mtoto, mimi nitaingia lakini hichi kitoto changu nakionea huruma. Faqala, kile kitoto kilivyomuona mama ana sita, kikasema ya umma, ewe mama, kii, ingia umo bwana, jitupe umo, wala tataqaasi, usichelewe chelewe. Fa innaki ala alhaqi, wewe upo katika jambo la kweli kabisa. Faulqiyat hiya wa auladaha, akajitosa na watoto wake wote. Angalia imani hii. Qala, pakasemwa watakallama fil mahdi arba'atun wa hum sighar, wakazungumza uchangani wadogo wakiwa katika ulezi. Wa hum sighar, na wao wakiwa ni wachanga. Hadha, wamezungumza uchangani wangapi jamanini? Wamezungumza wanne, wale maarufu wale, lakini uhakika wapo 10. Sawa, wapo 10. Wa kwanza Mtume Muhammad alizungumza wakati analaziwa, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hivyo alizungumza. Alafu alipaga chafya, malaika akamwambia yarhamkallah, akamwambia yahdikumullahu yuslihu balakum. Wa pili Nabii Ibrahim alizaliwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Nuhu pia alizaliwa anasema. Mama Maryam, mama yake Nabii Isa, alizungumza chini ya miaka 2, wakati Nabii Zakaria anamlea akimwambia ya Maryam anna laki hadha, hivi vyakula umepata wapi? Qalat hiya hadha min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Pale alikuwa mchanga, hakuwa mtu mzima. Sawa eh? Wengi wengi walizungumza, miongoni mwao huyu mama pia anasema hadha, huyu aliongea washahida Yusufa, na yule aliyomshuhudia Nabii Allah Yusuf, kisa maarufu. Wa sahibu Jurayjin, na kuna mtu mmoja anaitwa sahibu Jurayj, jina lake maalumu anaitwa Jarjisu. Anaitwa nani? Jarjisu. Huyu Jarjisu ni darweshi fulani mcha Mungu. Siku moja akaitwa na mama yake. Unajua maana ya darweshi? Ni mtu ana hamu ya dini lakini bahati mbaya haijui. Sasa anaitwa na mama yake anasali, akachanganikiwa, nimuitikie mama niendelee kuswali mara tatu, mpaka mama yake alimwapiza katika mambo ya uzinzi. Sasa yeye alikuwa anakuja mjini pale, anachukua vyakula, anaenda polini, ana kibanda chake cha udongo. Akifika huko anaswali, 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 kikisha anakuja, hataki mambo. Basi watu wa mji ule wakampa mtihani, huyu Jureij ni mcha Mungu kweli au anasubiri huko kichochoroni wake zetu wakienda kuchuma kuni au wabake? Ajaribiwe huyu. Akatafutwa mwanamke mbaya, muashirati, lakini mzuri kweli kweli. Akamwambia hebu nenda kamtesti huyu shekhe. Mtihani kama huo si tunauweza? Mwanamke mwenyewe mzuri, mweupe.
Akaingia kamkuta darweshi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Wanawake mashetani, naye kaingia na mziki ule la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingekuwa mimi na wewe unaanza kugeuza shingo. Hakuathirika. Mwanamke akatoa nguo anacheza la ilaha illallah, la. Kajibwaragiza huyu bwana yuko tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Huyu mwanamke kaona hapa bila bila porini kamwacha. Kulikuwa na acha Mungu. Sasa akawa anarudi njiani. Njiani si akakutana na mchunga mbuzi. Ana ugwadu hatari huyo mchunga mbuzi. Anakaa porini tu, haoni hata wanawake, hata akiona mwanamke mbaya kwake mzuri. Afu alikuwa ameshika panga. Njiani akakutana na mrembo yule. Mwenyewe kaambia, dada, usitake tukabane. Wewe nyosha maelezo hivi. Akaenda kumbaka yule mdada. Na alikuwa zile siku za hatari, akashika mimba pale pale. Watu wanasubiri mpaka usiku, mbona dada harudi? Kurudi kachoka nganya nganya, asema Juraidi kashafanya mambo yake. Ah, dada vipi? Ambia nyinyi subirini tu nitakwambieni. Kashika mimba mpaka kazaa. Siku anazaa anasema ile Juraiji hana udarueshi wote. Alinibaka vizuri siku ile. Watu wakaingia mtaani huko kichakani na bakora, walimtia bakora huyo, vunja kile, twende huku. Jamani kuna nini? Kufika mpaka mjini, mzinzi wewe. Unaona umemtia huyu binti mimba. Unavizia wake zetu huko. Anasema jamani, basi ngoja ni swali raka mbili. Swali lakini una lolote wewe. Akasali raka mbili, akakipiga kile kitoto kwa kitomvu. We mtoto shenzi we, sema babako nani? Mcha Mungu. Kile kitoto, wewe mzee acha kunzingua wewe, sio dingi bwana. Huyu hapa mchunga mbuzi ndo babangu. Huyu hapa. Kikazungumza hichi kitoto. Watu wakatetemeka, wakamtaka radhi, wakamwambia sasa sisi kile kibanda tunaenda kukujengea cha dhahabu. Ambia nataka kile kile cha udongo, kile kile. Hii safari hii Mtume aliyaona yote haya. Wanne aliozungumza uchangani ni Saida Maryam, Nabii Isa. Wanasema Mama Maryam wakati yupo kisimani, farsalna ilaina ruhana au ilaiha ruhana, tulimpelekea roho wetu. Sheikh Nasr, zamani kuna mtu mmoja anaitwa Takia. Maana ya Takia mcha Mungu. Alipewa jina hilo na wazazi wake, lakini Allahu Akbar, alikuwa anabaka wanawake huyo bwana huyo. Yaani kila mwanamke anayekutana naye lazima. Angalia vituko vya Sayyidina Jibril. Akavaa mwili wa Takia akamtokea Saida Maryam. Nabii Maryam akajua ehe, yule mbabe huyu. Ndio pale asema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kama wewe ndio takia, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Na yule akamwambia mimi bwana sio takia, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nishike tu hizi nguo zako. Alivyoshika, unajua Sayyidina Jibril yeye ni roho. Tatanazalul malaika waruhu farsalna ilaiha ruhana. Yeye Jibril ni roho. Ina maana hata akishika hii maiki unaongea nayo tena ishapata uhai. Ndio maana yule Musa Samiriyu alipochonga kile kindama kule kwa Nabii Allahi Musa, aliona yule mchanga uliokanyagwa na Jibril, akaona huu umepata roho. Alipotia mdomoni ule mchanga, kile kindama kikapata uhai. Sasa basi Nabii Isa ikashika mimba yake akazungumza uchangani, kwa sababu mama yake alishikwa na roho, na Nabii Isa naye aliongea udogoni. Kwa hiyo sehemu ile inaonukia mawali wakipita pale wanaiona ile sehemu. Kwa hiyo Mtume aliuliza harufu ya kitu gani, sababu yake ni na ile familia wakati inateswa ni pale Nabii Musa, ni ile miaka 10 yuko ughaibuni, yuko wanted. Kile kipindi amekimbia Nabii Musa ndio hichi kisanga cha huyu mama na watoto wake kuuawa. Kwa hiyo ni wale wale familia ya Firauni. Thumma ata ala qaumin, kisha akakuta watu turdakhu ruusahum, vichwa vyao vinavunjwa vinapondwa pondwa. Kullama rudhikhat adat kama kanat, kila vikipondwa vinarudi upya. Wala yafturu anhum min dhalika shay, na halikomi ile jambo.
Faqala ya Jibril, hapa pasikilizeni jamani, vichwa kupondwa vinauma. Hawa watu gani? Asema haulai, watu gani? Asema haulai alladhina tatathaqalu ruusahum ani salawati almaktuba, ni watu ambao wazito sana kuswali hizi sala za faradhi. Sembuse leo unaweza ukakuta hujaswali swala zote, swala ya asubuhi umeiacha. Yaani kuacha swala ni jambo la hatari kuliko mnavyofikiria, ni jambo la hatari sana. Msiache swala jamanini, shikeni vizuri swala. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim rika'un wa ala adbarihim rika'un, akakuta watu wana viraka hasa mbele na nyuma. Yasrahuna kama tasrahu al-ibli, wale watu wakawa wanalia na kuswagwa au kama ng'ombe na ngamia na mbuzi. Wayakuluna dharia, wanakula miba, wazakum, na matunda machungu ya zakum, waratha jahannam, na uchafu wa moto wa jahannam, wa hijarataha, na mawe yake. Faqala man haulai ya Jibril, asema Jibril, watu gani hawa? Asema haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, ni watu hao hawatoi sadaka za mali zao. Wama dhalamahumullahu shay'a, na Mungu hajawadhulumu chochote, amewapa, lakini si watoaji wa sadaka wala zaka, wabaili kama nini. Adhabu yao kali sana hawa, takula miba, mawe. Thumma taala qaumin, kisha akawaona watu baina aidihim lahmun nadhijun, mbele yao kuna nyama imewiva sawa, fi qudur, ipo katika sufuria, wa lahmu akharu niun khabitha, wameona nyama imeiva nzuri kwenye sufuria na nyama nyingine mbichi mbaya. Fajalu yakuluna min ni'il khabith, lakini eti wanakula nyama mbichi, wayadauna an-nadhija at-tayyiba, wanaacha ile nyama nzuri iliyoiva. Asema man hadha ya Jibril, hawa ni watu gani? Asema hadha ar-rajul min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako, na tuko wengi. Takunu indahu almar'atu alhalal at-tayyiba, ana mkewe mrembo mzuri. Fayati imra'ata khabitha, anamwendea mwanamke hata afanani sura na mkewe, mbaya. Fayabitu indaha hata tusbiha, hata yusbiha, tena anaenda kukesha mpaka kuna kucha. Na mwanamke naye anamwacha mume wake mtafutaji mstaarabu, anaenda kwa sharobalo, anaenda kwa muuni, kwa muuza madawa. Na watu wengi ambao wamesaliti ndoa, yaani ukiangalia yule alochiti naye na mkewe hawafanani. Unamwendea mwanamke mbaya, unaenda kununua ukimwi wa 200,000, ukimwi wa 50,000, unaenda kutafuta gonoria kwa mwanamke mbaya, nyeti zake zinatoa harufu hatari, hakuheshimu, mkeo anakuheshimu. Haya ndio matunda ya zunatu, wazinifu. Haimaanishi hata kama utazini na mzuri, na kwanza mzuri hawezi zini, kila anayezini ni mbaya, utaingia makosani tu. Kisha Mtume akapita sehemu, thumma ata ala khashabatin ala tariqi, akaona kisiki njiani, la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatuhu, chochote kinachopita lazima kichanwe, iwe nguo iwe nini. Akauliza hii nini? Asema hadha mathalu aqwamin ummatika yaq'uduna ala tariqi wa yaqta'unahu watala wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna tasudduna an sabilillah. Hawa ni wezi tu, vibaka katika umati wako, wanakaa njiani kuzuia zuia njia za kheri, mara mtu kapigwa roba na nini. Vibaka pia amewaona na akasoma aya hii, msikae njiani kufanya uadui na kadha na kadha na kadha. Waraa rajulan yasbahu fi nahri min damin, na akafika sehemu akamwona mtu anaogelea katika mto wa damu, yalqamu alhijara, akipigwa mawe. Faqala ma hadha, asema haya hii nini tena Jibril? Asema hadha mathlu akili riba, huyu ni mla riba huyu, mfano wake. Thumma ata ala rajulin, kisha akaenda akamuona mtu qad jama huzmata hatabin, amefungasha zigo la kuni, la yastatiu hamlaha, kubeba hawezi, wa huwa yazidu alaiha, na anazidi kuongeza. Faqala ma hadha ya Jibril, asema na huu ni mfano gani? Qala hadha ar-rajulu min ummatika, ni mfano wa mtu na tunaye mtu huyu, takunu indahu amanatu nnas, ana madeni ya watu, la yaqdiru ala adaiha, hawezi kulipa hata deni moja.
Wa yuridu an yatahammala alaiha, na kila siku anazidi kukopa. Yani wewe unadaiwa kulipa uwezi na unalipa kwa madeni. Hili si jambo la sawa, hili si jambo la sawa. Adhana sio? Haya, ngoja tumalize sehemu hii tupate adhana. Wa ala qaumin tuqradu alsinatahum wa shafahuhum bimaqarid min hadid kullama quridat adat kama kanat la yafturu anhum faqala man haula. Akaenda akaona watu wanakatwa ndimi zao na midomo yao kwa mikasi ya moto, na kila wakikatwa inarudi upya wakatwe tena, na hilo jambo linaendelea halikomi. Akiuliza ni watu gani hawa, akaambia khutabaul fitnati, makhatibu wa fitna, kuzungumza tu mambo ya munkari munkari, ugombanishi tu. Lakini khutabau ummatika, ni wazungumzaji katika umati wako, yaquluna ma la yafaluna, wanasema mambo hata hawayafanyi. Msizini, yeye ana kimada, siwe wezi, mla hela za msikiti. Hatari sana. Na leo ndio iko hivyo, yaani mtu akikutolea macho utafikiri hayo mambo hayafanyi. Tena yule anayefanya ndo anakemea kweli kweli, macho kayatoa, zinaa imezidi, lakini yeye hajaacha zinaa. Tuwe wa kweli, kuna mikasi ya moto. Inshallah tupateni adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita sehemu akaona watu wana makucha ya shaba wanajiparua nyuso zao na vifua vyao. Faqala man haulai ya Jibril, akauliza Jibril, hao watu sampuli gani? Qala haulai alladhina yakuluna luhuma an-nas wa yakauna fi aradhihim. Akaambia hao watu wasengenyi, watoa aibu za watu na kusema sema watu. Wa ata ala hujrin saghirin, na akaenda akaliona shimo dogo, yakhruj minhu thawrun adhim, anatoka ng'ombe mkubwa kabisa. Wajaala thawru yuridu an yarjia min haythu kharaja, akawa yule ng'ombe anataka kurudi ile sehemu ambayo alitoka, fala yastati', lakini hawezi. Faqala man hadha ya Jibril, Mtume akataka kusoma nani huyu tena Jibril? Qala, akasema hadha ar-rajulu min ummatik, huu ni mfano wa mtu katika umati wako. Yatakallamu bilkalimati alazima, anazungumza neno kubwa baya, neno lilopasua moyo wa mtu, neno lililovunja ndoa ya mtu, neno moja likamnyima mtu usingizi, neno moja likaleta vurugu msikitini, neno moja tu. Thumma yandamu alaiha, kisha akajutia juu ya neno lile. Hata talaka ni neno, nimekuacha. Hasira zilimponza, neno moja akajutia. Fala yastatia an yaruddaha, akatamani alirudishe mdomoni neno lile, akashindwa. Tujichungeni na maneno, maneno hayafai. Unaweza ukachafua hali ya hewa kwa mdomo wako, usiseme seme. Sayyidina Ali anatupa hekima, anasema afadhali uulizwe kwa nini umeona hujasema kuliko ukashutumiwa kwa nini umesema. Yanakuhusu maneno. Ulimi hauna mfupa, lakini unavunja moyo, unavunja ndoa imara. Wengi wamekufa kwa shaba, lakini walokufa kwa ndimi ni wengi zaidi. Maneno. Wa baina huwa yasiru idh daa da'in an yaminihi ya Muhammad unzurni yasaluka falam yujibha. Kisha Mtume wakati anakwenda kuliani kwake akaona mtu anamuita, anamwambia Muhammad, niangalie nikuulize.
Na Mtume hajamjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, akasema Jibril, huyu ni nani? Qala hadha da'iyul yahud, asema huu ni mwito wa Kiyahudi. Amma innaka law ajabtahu tawahadat ummatuka, wallahi ungemjibu umati wako wangekuwa Mayahudi. Sallu ala nabii. Angalieni umakini wa Mtume, hiyo zawadi ndogo ya kumsalia. Hapa hajamjibu. Angalia Myahudi ilivyokuwa wengi na huwa Palestina. Je, angejibu? Hapa hajajibu. Mtume makini sana. Wa bainahuma huwa yasiru iddaa da'in an shimalihi ya Muhammad undhurni as'aluka falam yujibhu. Mara kushotoni wakati anakwenda akaitwa tena, Muhammad niangalie nikuulize basi. Hajajibu. Waqala ma hadha ya Jibril, akauliza Jibril, na huu nani tena mwito huu? Qala hadha da'i nasara, huu ni mwito wa manasara. Amma innaka law ajabtahu latanassarat ummatuka, ungemjibu umati wako wangekuwa manasara. Angalia Wakristo walivyokuwa wengi, na hapa Mtume hajajibu. Angejibu ingekuwa yote haya ni makanisa. Wa baina huwa yasir idh huwa bimra'atin hasiratin an dhira'aiha, wakati wanakwenda usiku ule, mara akamuona mwanamke mapaja wazi kabisa. Aliona vituko, mipaja ile wazi haina stara. Wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allahu ta'ala, na ana kila pambo ambalo Allah amemuumba nalo. Matiti yake kamili hajalala, shepu yake imesimama, nguo zake za ukweli sawa. Waqalat, akasema mwanamke yule, ya Muhammad undhurni, Muhammad niangalie, asaluka, nkuulize kitu. Falam yaltafit ilaiha, Mtume alipokuwa makini hata kugeuza sura yake hajageuza. Faqala man hadhihi ya Jibril, Jibril na huyu naye nani? Qala tilka dunya, asema bwana huyo sio mtu, hiyo ndio dunia sasa. Amma innaka law ajabtaha, hakika wewe ungemuitikia yule mwanamke, lakhtarat ummatuka dunya ala al-akhirah, umati wako wote ungechagua dunia kuliko akhera. Hapa Mtume hakumjibu yule mwanamke. Dunia inapiganiwa mpaka msikitini. Allahumma salli wa sallim ala. Kuna watu wanauana kwa ajili ya dunia, na kuna watu wanaona hapa wamefika, hawana hata haja ya akhera. Wanatoa watoto maalbino, wanakata viungo kwa ajili ya dunia tu. Hebu niambieni, Mtume angejibu ingekuwaje ndugu zangu? Basi wa bainahuma huwa yasir, wakati wanaenda usiku ule, idh huwa bishaykhin yad'uhu muntahiyan ani tariq, mara akawa anaitwa na mzee. Yule mzee amejitenga pembeni mwa barabara. Yaqulu ya Muhammad, yule mzee akawa anasema, e Muhammad, halumma ya Muhammad, njoo Muhammad. Faqala Jibril, bal sir ya Muhammad, Muhammad nenda. Hapa mmejifunza kitu eh? Huku kwengine kote kaitwa kuliani, Jibril kimya mpaka mtume aulize huyu nani. Kaitwa kushotoni, Jibril kimya mpaka mtume aulize huyu nani. Kaitwa na mwanamke mapaja wazi, Jibril kimya mpaka aulize huyu nani. Lakini safari hii kamuona mzee amejitenga pembezoni mwa barabara, akawa anamwambia halumu ya Muhammad, njoo hapa. Jibril kasema, hajanyamaza, asema bal siri ya Muhammad, Muhammad nenda, nenda hapo, nenda, usije ukasubiri hata kidogo. Inaonekana huu mwito huu ni hatari zaidi. Mtume akauliza, man hadha ya Jibril, kwani huyu nani? Qala hadha aduwullahi Iblisu, asema huyu bwana ndo adui wa Mungu sasa, Ibilisi, ambaye anashinda Mayahudi, anashinda Manasara, anashinda ile dunia yenyewe. Huyu ndo Ibilisi. Arada an tamila ilaihi, hilo tu, arada an tamila ilaihi, alikuwa anataka umgeukie tu, yani ungemgeukia dunia nzima kashachukua yake. Hapa Mtume Hakumgeukia. Lakini angalia Ibilisi alipopata watu. Yaani watu wa Ibilisi ni wengi kuliko watu wa Mungu. Angalia hapa tumeitana kwa ajili ya kisa Isra na Miraji, watu wangapi? Lakini ipigwe show hapo ya msanii, niambieni wenyewe. Niambiwe tu hapo nje kuna mazingaumbe, angalie nyomi itakavyojaa hapo nje. Kuna vigoma vya ajabu nyomi. Ibilisi kapata watu. Na hapo mtume hajageuka. Angegeuka ingekuwa hatari. Wasara faidha huwa biajuzin, wakawa wanaenda mara wakamuona.